Nashukuru watu wa Mungu kwa kuwa mbele yenu. Kwa majina yangu naitwa Leonard Ernest Mahiza, ni mwenyeji wa Tanga, ila kwa sasa makazi niko Arusha. Kiufupi ni kwamba namshukuru Sir William Bill Mushi kwa sababu amebadilisha maisha yangu, amenifanya kwa Leonard wa ukweli ukweli. Haleluya. Siku ambayo nilikutana na Mwalimu Bill Mushi, nilikuwa naenda kufanya anasa. Nilimkuta maeneo ya Olotu, Otu, ile mitaa ya madini. Lakini wakati naenda kufanya anasa, nilikuwa kuna kashi niliitenga kwenye mfuko wa kushoto na wa kulia. Lakini wakati napita nikamwonea huruma, kwa sababu alikuwa yuko kwenye jua, ametokwa na jasho na watu wamemzingira. Kwa wakati nimefika kama hatua 20, nikasema nafsi yangu mwenyewe, nikasema ni kwa nini hela yote hii naenda kuifanyia anasa? Ngoja niigawe. Mkono huu nimpe yeye, mkono huu nikaendelee kuifanyia anasa. Nikarudi nyuma hatua chache. Kurudi nyuma hatua chache, kabla sijamkaribia, nikasikia usemo unaosema kwamba hii elimu tunatoa bure, hatuchukui sadaka. Kile kitu kiliniuma, kwa sababu kulikuwa kuna lugha ambayo anajiongelea kwamba hatuchukui sadaka, mafundisho ni bure, mafunzo ni bure. Kile kitu kiliniuma kwamba ni kwa nini ameniona kama nataka nimpe kashi yangu au vipi? Akanivunja ule moyo wa kwenda kufanya anasa. Ikabidi nirudi katika biashara yangu ambayo ni Masai Market. Lakini niliondoka na neno moja tu la kutunza mazingira au kazi ya Adamu. Kile kitu kilianza kuroli kwenye akili yangu kila saa, kila wakati ilikuwa kinajirudia kwenye akili yangu. Nilikuwa ni siku ya Alhamisi, nikamfuata siku ya Ijumaa eneo lile nikamkosa. Nikamfuata siku ya Jumamosi nikaambiwa utamkuta Kilombero, nikamkosa. Jumapili kanisani, sijui ni kanisa gani anasalia kwa sababu sijakuwa na muda mwingi wa kukaa pale. Ilinibidi Jumatatu nianze kufanya kazi ya Adamu. Basi nikaanza kufanya kazi ya Adamu katika eneo langu la Masai Market kwa kuokota mataka. Nilianza na kuokota mataka. Jumatatu yake nikaokota mataka, Jumanne nikaokota mataka, Jumatano nikaanza kufagia. Lakini wakati naanza kufagia nilikuwa bado namtafuta, lakini kila kwenye kituo ambacho naenda nilikuwa ninamkosa. Siku ambayo nimekata tamaa kabisa, nikasema leo ninaacha biashara yangu, ninaenda kumtafuta. Nikimkosa sitofanya, sitomtafuta tena, lakini kazi hii sitoacha. Najiandaa ili niende kumtafuta. Akaingia eneo la parking, sehemu ambayo nafanya biashara. Nikasikia kale kamziki kanifanya nikawa attention kwamba huyu mtu ambaye ninamfuata si huyu. Nikakaa kwenye kigoda nikamsikiliza. Nikaendelea kuwa mwanafunzi wake, ikawa nahudhuria mafundisho ya kila Jumatatu na Jumapili kanisani, mpaka siku ambayo alisema kwamba mwenye shuhuda aseme, nilikuwa ni kanisani. Ndio mimi nikaanza kuwa karibu na hata kupata vitu vingine ambavyo wenzangu hawapati. Tangu siku nilianza kushuhudia kwamba nilianza kufanya kazi ya Adamu kwa Mwalimu Bili kwa kusikia, kabla sijakutana naye, kabla sijaungana naye kama hivi leo kwamba nina nguvu ya kumwambia chochote kile, lakini nilifanya kazi ya Adamu kwa kusikia. Mimi nilikuwa napitia changamoto nyingi. Ya kwanza ambayo ilinifanya nikafanya kazi ya Adamu ilikuwa ni kimwili, kwamba alikuwa mwili wangu hauko sawa. Naweza nikakaa hivi nikajiona hili sikio langu ni kubwa kama hichi chumba au kama hichi kiti, mpaka nimfuate mtu ampita njia. Kama sina mtu ambaye naongozana naye, nimfuate mtu ambaye yuko pembeni ya barabara au ninaongozana naye, nimuulize hili jicho langu nalionaje? Anaambia umeingiwa na mchanga, namwambia hapana, likoje? Liko kawaida. Au nimuulize mlipo yangu unaionaje? Ilikuwa ni mateso ambayo napitia, na usiku ulikuwa silali, kwa sababu ninaposikia tu muda wa kulala lazima kuna kiungo changu kimoja nikione kimenizidi ukubwa, ambao shida, usingizi unakata hapo hapo. Lakini tofauti na hivyo, nilikuwa na vitu ambavyo nilikuwa naviabudu na naviishi, kwamba sitoki asubuhi, sirudi jioni, Sijichanganye kwa sababu ya kufanya hivyo. Kikubwa sana ilikuwa vinanipeleka kuishi kwenye maisha ya zinaa, maisha ambayo ninaamini kabisa na ninakiri kabisa, hata watu ambao wananijua mimi sasa hivi nina miaka 25. Kama nisingekutana na Mwalimu Bili mwaka mmoja na nusu uliopita, nisingelikuwa katika uso wa dunia, kwa sababu nilikuwa ninafanya anasa nyingi sana ili tu kuepuka yale mazingira ya kuwa mwenyewe, nikahisi tofauti ambao unajitokeza kwenye mwili wangu. Lakini kukutana na Mwalimu Bili, kuisikia kuhusu kazi ya Adamu na kuanza kufanya kazi ya Adamu, imenifanya leo siogopi kuishi mwenyewe. Imenifanya leo nione kila kitu kinawezekana kukifanya mwenyewe pasipokuwa na mtu. Yesu mwana wa Daudi. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kumpitia Mwalimu Bili. Kuna roho nimeipokea ambayo imenifanya nianze kuishi maisha ya mwenyewe mwenyewe, kwa sababu hata kusafiri nilikuwa siwezi kusafiri mwenyewe. Aidha nichukue mtu anisindikize au nitafute, nikienda kukata tiketi niombe kabisa kwamba nitakaye kwa naye awe ni mwanamke, kwa sababu najua hata nitakapomhoji vitu vyangu hata unisumbua, kwa sababu ni nani? Ni wa kike. Kwa hiyo nilikuwa naenda kukata tiketi, naenda Tanga, naenda Dar, naenda Zanzibar, lakini naomba kabisa, naomba nikae na mwanamke tena msichana, kwa sababu hata niona kama ni nini, ni kero. Lakini sasa hivi hayo matatizo siyaoni kabisa. Na tangu nilivyoanza kufanya kazi ya Adamu, kuna usingizi niliulala mpaka leo sijawahi kuulala. Na siku hiyo ndio mpaka leo sijawahi kuona matatizo mengi. Kuna shida nyingi nyingi nyingi, nyingine ni za siri ambazo operesheni yake mtu akifanyiwa haponi, inabadilika na kuwa kansa. Lakini kupitia kazi ya Adamu nimeokoa kashi yangu na nimeokoa maisha yangu. Ndio maana mtu kuniambia niache kazi ya Adamu ni sawa na mtu ambaye ananiambia anataka kuchukua uhai wangu kwa haraka.